محمد يا سيد الأنبياء ونورا من الله للناس جاء ضياؤك فر.
Ibrahim, huyu nafikiri tu wewe ndio daktari, wewe ndio umesoma Kenyatta University, umesomea mambo ya udaktari, njoo mtibu. Mimi naona huyu mgonjwa, njoo, mimi nitapoteza muda tu hapa bure. Alafu baadaye atanilaumu. Sheikh Ibrahim Abdullahi. Unaona wewe ndio unaweza kuwezana naye. Umwambie my friend.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashabihi ajma'in, ama ba'd. Haya, mwingine tena amefika, mpe kiti huyu mwingine. Hebu mpe ule mic kwanza. Unaitwa nani wewe? Ngoja wewe, mpe huyo, kuwa na adabu.
Hawa kwa wawili kwanza, sio peke yake.
Mpe huyo kwanza. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Anas.
Anas. Chukua, hebu lete kiti. Ngoja kwanza, lete kiti, peleka pale kando. Mimi nataka leo niwafundishe hao wote. Weka pande hii, weka pande hii. Anas, kuja ukae hapo. We baba, huyu mzee huyu, simama hapo pande hii. Kuja Anas pande hii, nataka msaidiane na huyu. Haya, Mkristo mwingine yako wapi? Baba ya mababa. Mitkaleme, baba ya mababa. Baba ya mababa. Wapi? Wapi Joseph? Leta kitu kingine hapa. Wapi ile balaa yote hapa leo? Ndiramwira andu aria marauga Ũithĩramu ti ndini ya Ngai, nĩ ũramenya Muhammad ti ndungata ya Ngai, gũtirĩ Ũithĩramu, ndiramenya ke ikarai haha ũmũthĩ. Nĩtwarĩkia hapo mũrehe ũhoro. Ũhoro wa kwaria mũgũthiĩ na kũu Citizen, Inooro FM. Ũhoro wa kũrehe nĩ ũramenya niĩ nĩ ndahonoka, ndarĩ mũici mũno, ũhoro ũcio nĩ waku. Haha tũrenda maandĩko ma Ngai. Biblia ĩrauga ũguo na Ngai arauga ũguo, bas na ithuĩ tũthiĩ kana ti ũguo mũirĩtu? Sawa sawa. Haya, iko mwingine Inyar, nimeshika FM ya home, kwa hivyo mvumilie kidogo eh. Patia huyu mwingine. Aha, habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Sibini Mugambi.
Mugambi. Mukoro? Kwena ndeto?
Utende Eh.
Otende mukoro. Yaani turaria ũhoro wa Murungu kabisa.
Nakujua.
Sasa nauliza, umekunywa kidogo? Eh? Umeonja kidogo? Aongea kweli. Umetoa lock. Hebu patia huyo mic. Patia huyu mic kwanza. Mpe kwanza tusome maneno ya Mungu. Malaki 3:9. Makidogo kwanza.
Malaki 3:9 inasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana
Aha. Inasemaje? Aha. Amelaaniwa mwenye kusema uongo.
3:9
Soma.
inasema hivi kitabu cha Malaki 9:3 labda 3:9 inasema hivi.
4:10, 4:10, 4:10.
Sawa tu, mpe mic. Kama umesema uongo umelaaniwa.
Sio 4:10.
Hatutaki uongo. Umeonja kidogo?
Nimejua kidogo.
Umeonja eh? Haya, mpe mic. Patia huyo mic.
Ya kufunga.
Sawa, mpe kwanza. Ameonja kidogo. We Mungu unasemaje? Huyu amekunywa, tufanyaje? Tumkaribishe ama tumwambie akae kando mpaka akili irudi? Ebrania 5:11. Kwanza pole pole.
Haya, inasema hivi.
Fanya haraka, huyu anatakana swali yake lijibiwe. Huyu.
Ameuliza swali. Inasema hivi Waebrania
Sijui anaitwa nani huyu? 5:11.
5:11 inasema ambaye tuna maneno mengi
Aha.
na kunena katika habari zake.
Wakorintho.
Haya, Wakorintho wa kwanza wa pili,
Aha. Wa kwanza.
wa kwanza 5:11 inasema hivi: lakini mambo yalivyo
Aha.
naliwaandikia kwamba
Niliwaandikia tangu zamani kwamba
Usichangamane na mtu aitwaye ndugu
Usichangane na mtu aitwaye ndugu, kama ni
akiwa ni mzinzi,
akiwa ni mzinifu, kwanza mkimbie. Usichangamane naye, usitembee naye, atakuambukiza.
mwenye kutamani,
Au kaule unaona anatamani tamani huko barabarani, atakuletea virus, atakuingiza mahali pabaya.
mwenye kuabudu sanamu,
Ule ambaye anaabudu sanamu, chungana na yeye.
mtukanaji
Ule anatukana tukanana, wachana na yeye.
au mlevi.
Mlevi kama mokoro, usichangamane naye, mwambie kae kando kidogo mpaka baadaye. Haya, chukua kiti yako, kaa huko kando. Sisi tunafuata maneno ya Mungu. Ndugu yangu ametoa andiko kwa sababu wakati ni mbaya. Anasema nyinyi hamumjui Yesu. Akatoa kitabu cha Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Statement. In the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God himself. Very good sayings, but a problem a little bit. Maneno mazuri lakini kuna shida kubwa, kwa sababu hawataki kuelewa. Lakini kabla hiyo aya alitoa, nikikaa pale Yohana 6:62, si ndio baba? Hebu mpe mic.
Ni hivyo, ni hivyo.
Andiko uliotoa Yohana 1:1 inaonyesha kuwa Yesu ni Mungu, si ndio?
Mwalimu, mimi nauliza swali.
Nauliza, Yohana 1:1 andiko uliotoa inaonyesha kuwa Yesu ni Mungu, sawa?
Mwalimu, najua kama kuhusu Mungu ndio useme tuongee.
Subiri. Subiri. Mimi nauliza, ukiulizwa nyanya jibu nyanya. Usiende sokoni. Hapa mimi sitaki, sikiza nikwambie, mimi ni mtu different.
Ndio, lakini na mimi
Sitaki statement, ngoja. Statement police station. Habari kwa watu wa gazeti. Kujitetea kotini. Imani yako kanisani. Mezani kuna nini?
unajua siwezi itika kitu ambao sijauliza.
Yohana 1:1 inasemaje? Hapo mwanzo neno na neno.
Kulikuweko na neno. Wacha asome, ilikuwa Mungu.
Kwa hivyo huyo neno ni nani? Nauliza swali.
Ni Mungu.
Huyo Mungu ndiye nani?
Wacha asome.
Wacha kukimbia, unakataa kwa sababu ndio unaambiwa if you see a wise man he answers the question, but if you see a fool he goes around and hits around the bush.
Najua
Give me the answer correctly. Kama vile unataka. Akatoa andiko kutuambia nyinyi Waislamu hamumjui Yesu. Sasa sisi tunawauliza wao kama vile Sheikh Salim alimuuliza, nyinyi mnamjua kama nani? Na hapa samaki anakarangwa kwa mafuta yake, kwa mafuta yake. 6:62 Yohana, hiyo hiyo andiko yake soma.
Aya inasema hivi 6:62 kitabu ni cha Yohana.
Aha. Ndio.
Inasema jikarange kwa mafuta yake. Inasema hivi, itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu?
Aha. Hai. Aha. Hebu mpe. Muonapo nani?
mwana wa Adamu,
Huyo mwana wa Adam ni nani?
Yesu,
Kuku inazaa nini? Mayai. Mayai inakuwa nini?
kifaranga,
Alafu kifaranga ikikuwa mkubwa inaitwa, kwa sababu alizaa.
kuku, kuku.
Nyoka inazaa.
Najua mahali unanipeleka, lakini hapo nilielewa kitambo.
We mpe maiki, mpe maiki huyo.
Hiyo nilielewa kitambo mwalimu.
Mpe maiki.
Hiyo
Mpe maiki. Kama ulielewa ungejibu kifaranga. Rudia andiko lake mwenyewe. Mesha luqluq majiro ayada usabahsaday agirka lagu taabo.
Inasema tena
Kama tadinu tudan.
ndani,
Idib aku dibi wa.
inasema tena,
Sas mia. Twende.
itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu?
Aha. Mpe. Umuonapo nani?
mwana wa Adamu, Yesu.
Huyo mwana wa Adamu ni nani? Kwa hivyo Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Adamu, ni mwana wa Daudi.
Aha.
Lazima sasa wewe hata kama ni mwalimu naona unahitaji kufundishwa bado.
Aha. Ngoja kidogo. Subiri kidogo, subiri.
Juu Yesu anaitwa mwana wa Adamu, mwana wa Daudi, mwana wa Mariamu.
Aha. Aha.
Lazima uelewe kwa nini hizo mambo yote.
Aha, asante.
Sasa kama wewe hujaelewa mpaka hapo, bado
Kwa nini aliitwa mwana wa Adamu? Nieleweshe. Aliitwa mwana wa Adamu kwa nini?
unaposema mwana wa Adamu, umesema mwana wa Mungu.
Ha. Ninaposema mwana wa
Unajua kwa Biblia kuna Adamu wawili unajua.
subiri. Subiri. Adam gani na gani?
Kuna Adamu mwenye hii andiko nayo siwezi idanganya, iko hapa kwa kichwa ndio hakuna saini imenipotelea.
Na nauliza. Nauliza.
Kuna Adamu wawili kwa Biblia.
Aha.
Kuna Adamu mwenye alishuka na kuna Adamu mwenye alitengenezwa na udongo.
Aha.
Subiri sasa.
Sasa wewe unahitaji kufundishwa Adam wawili kwanza.
Ngoja. Ngoja, mimi sina shida.
Na hiyo utanipea kesho nikufundishe.
Ngoja, nataka ngoja kidogo.
Naona basi.
Nyacha kuria Mugambe.
Nataka unifundishe.
Wacha apite.
Mimi sina tabu.
Gote manto, gote manto.
Hatuwezi elewana. Kuja kesho ukiwa sober. Uka rũciũ ũtanyuĩte.
Mimi sina tabu. Kwanza Kristo wamechanganyikiwa. Na ujue wa Kristo hawana elimu. Yaani leo katika hii uwanja huyu ni Mkisii Mulaka Matiang'i huyu. Nimeelewa ni Mkisii kwa lafdhi yake. Bwirire. Bwirire. Mpe mic. Bwirire.
Sawa.
Uko sawa? Nyumbani ni wapi? Suneka Keroka wapi? Nyamira. Mpe watu wa Nyamira wana akili, lakini sijui wewe ulitokea wapi. Twende. Ameniambia Adam ni wangapi? Sheikh Salim amefanya da'wa miaka ngapi?
Miaka 30.
Ulikuwa Mkristo mwaka ngapi?
Mwaka hiyo nyuma yote kabisa.
Umeshawahi kusikia kwamba sijawahi kukutana na debate na wazungu wale walileta dini, na debate na maprofesa, na debate na watu ambao kwa saa hii wanatengeneza Biblia ingine mpya, new edition. Sijawahi kusikia hata mmoja anasema Adam ni wawili, sijawahi kusikia. Leo katika hii uwanja ndio nimesikia. Ndio wazungu wanasema if
Wacha.
you cannot overcome an obstacle, avoid it. Kama huwezani na jambo, kimbia. Yaani Adam ni wawili, nitakuletea kesho. Inna lillahi. Yesu anasema yeye ni nani?
Mwana Adam
Mwanadamu. Qur'ani inasemaje? 21 aya 6 Qur'an. Nataka ujue Yesu ni nani? Ni binadamu kama sisi. Anakula, anaenda choo kama sisi. Sasa ukiongea habari ya dhambi, hata Yesu mwenyewe anaomba Mungu amsamehe dhambi yake.
anasema mzigo wake ni mwepesi.
Kitaka andiko, Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mzigo wangu mimi Yesu ni laini. Ako na mzigo. Mzigo gani? Wewe unataka ufundishwe.
Alikaa na ule dem kisimani peke yake, alikuwa anafanya nini?
Alikaa na ule mwanamke kisimani peke yake. Ule mwanamke akamwambia Yesu, nipe maji. Madhambi tupu. Ukikaa na mwanamke peke yako, watatu wenu ni shetani. Yesu anakaa na mwanamke peke yake kisimani. Mwanamke anakuja anamshikashika Yesu. Yesu anageuka hivi, anauliza wewe damu yako ya hedhi iko bado? Anasema hapana, iliisha. Yaani ukitaka dhambi ya Yesu nitakupa focus,
Lakini sio ya Isa.
lakini sio ya Isa. Isa alilindwa na Allah. Inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Ma maana huwa dhurriyataha? Nini maana ya kizazi chake? Yani Yesu kizazi yake ni mbili tu, ni yeye, ni Maryam binti Imran na nani? Na Isa ibn Maryam. Bas, hakuna dhuria nyingine.
Na inasemekana Yesu aliiba punda.
Unaona?
Hata shamba alikula masuka ya watu.
Na Yesu aliiba punda.
Hata alikula shamba ya watu.
Alichukua punda ya mtu. Alimwambia nipe hii punda nitakurudishia. Ikaletwa. Hakuuliza mwenyewe wala hakurudisha punda. Sasa wewe unasema enda niletee hiyo punda bila amri ya mwenyewe. Si wizi hiyo?
Walikula masuka wenyewe.
Haya, siku ya Sabato akaingia katika mashamba wanafunzi, akaambia nendeni kwa ile shamba. Wakaenda wakakatakata majani ya watu. Wameru wanasema ni miraa, wakapepeta. Yes, Mathayo 12:1. Ona dhambi dhambi. Wewe ukikuja hapa, kuja utafundishwa. Mpe huyo ameruka maswali, patie huyo mwingine.